Wanadamu musinitenge, musinisumbue, musinigasigasi, niacheni mwenyewe. Nimeziona faida za kumtumikia huyu Yesu, nimeziona baraka maishani. Nimeyaona mengi aliyonifanyia Yesu. Acheni musinisumbue. Oh, wanadamu niacheni, ninasema niacheni wanadamu, nimtumikie Mungu wangu siku zote za maisha yangu. Wanadamu wengi wanaweza wakakuelekeza vitu vingi vya kufanya, lakini muda mfupi mambo yakabadilika kwa sababu wamekulazimisha. Watu wengi waliamua na kuelekezwa watafutie wapenzi. Wamefika pabaya, wameishia pabaya mama. Sitaki kulazimishwa na mtu, sitaki kusukumwa na mtu kwenye utumishi wangu we. Niacheni, niacheni, nimeamua mwenyewe kumtumikia Mungu maisha yangu yote.
Nimeamua mwenyewe kumfuata Yesu, wala sikulazimishwa na mtu yoyote. Ndugu ajaponitenga, nitamtazama Yesu, mwanzilishi wa imani ya wokovu wangu. Nimeamua mwenyewe kumfuata Yesu, wala sikulazimishwa na mtu yoyote. Ndugu ajaponitenga, nitamtazama Yesu, mwanzilishi wa imani ya wokovu wangu. Safari nimeianza, naelekea mbinguni, vikwazo vijapoinuka, kamwe sitababaika. Jamaa na rafiki zangu wajaponikimbia, Yesu hawezi kuniacha, atanikumbatia. Wengi eti waogopa kuokoka, eti watachekwa na rafiki zao. Kwani ulipozaliwa ndugu yangu, ulizaliwa pamoja na rafiki zako. Ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako, utasimama mwenyewe kwenye kiti cha hukumu. Ulikuja peke yako, utakwenda peke yako, utakutana na Yesu uliyemkataa.
Rafiki yangu, watu wengi wameponzwa na watu wao wa karibu sana.
Waliposhauriwa waliyafuata yale mashauri yao, na matokeo yake wengi walipoteza mwelekeo wa kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu katika maisha yao. Leo hii watu wengi wanavurugwa na watu wao wa karibu. Hata hivyo, wengi wamefarakana na Mungu wao, hata kuigeukia dunia na tamaa zake. Tunalo jambo moja la kukukumbusha. Ni vema ukawaza kwa upya, ufikirie taratibu ili umrudie Mungu wako. Maana kaburini siku ya kufa hautaenda na rafiki yako, wala kizimbani kutoa hesabu ya matendo yako duniani. Hakuna mtu atakayekusaidia kujitetea. Utasimama mwenyewe, utahukumiwa sawasawa na matendo yako. Wapenzi wako watakukimbia, marafiki zako watakuacha pabaya. Unayo nafasi leo ya kumshika Yesu na